Fadlu salati tarawih. Nafikiri sasa nikiita salati tarawih nafahamika na kusudia swala gani? Qiyam Ramadhan. Salatu tarawih au qiyam Ramadhan sababun lighufrani ma taqaddama min adh-dhunub, ni sababu ya mtu kusamehewa yaliyopita katika madhambi yake. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم فيه بعزيمة. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akihimiza sana kusimama kisimamo cha Ramadhani, yani hii salatu tarawih, ingawa hakuamrisha amri ya uwajibu, ni kuwa yuwahimiza ni sunna. Fayaqulu, alikuwa akisema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhani akiwa na imani kuwa ni amri ambayo Allah ameamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam inayopendekezwa, wahtisaban, na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada yake hii anayoifanya, bimaana kwa ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo atasamehewa yaliyopita katika madhambi yake yote. Taib, na hapa kuna upungufu mkubwa kwa baadhi ya Waislamu kuwa salatu tarawih huichukulia kuwa ni nzito sana kwao, haswa ikiwa pengine labda wasoma juzu moja ama juzu na nusu katika qiyam Ramadhan, wakati ambapo pengine yule mtu mwaka mzima hakuwahi hata siku moja kusimama qiyamul layl, hata siku moja, kila siku hulala tu, na pengine yapitwe hata na wakati wa salatul fajr wal qiyadhu billah. Ukamwona au ukaona Waislamu katika siku za mwanzo za Ramadhani wana moyo mkubwa sana wa kufanya ibada. Siku 10 zile zikishapita, ambapo Ramadhani kile ikisonga mbele ndiyo fadhila yazidi ya qiyamul layl, utakuta wamechoka, na zikifika 10 za mwisho kila siku wako madukani watafuta nguo za nini, za Eid, kila siku. Na ukienda mjini utakuta watu wamejaa usiku kama mchana, eti wajitayarisha kusherehekea Eid ambayo hawakuswali qiyamul layl ndani yake wala hawakufanya ibada za usiku ndani yake, washerehekea jambo ambalo wampata hasara huku nyuma, ambapo kitu kama hiki labda angekifanya kabla ya kuingia kwa Ramadhani, akamalizana nacho katika Ramadhani, akatafaragh kwa ajili ya ibada. Lakini wengi leo, wengi, nikisema baadhi itakuwa sio waqia, nikisema baadhi itakuwa sio waqia, kwa sababu wanaofanya hivyo ni wengi kuliko wale wanaofanya ibada, ni wengi sana. Maana imamu akianza kusalisha qiyamul layl, watu huondoka, hawaswali qiyamul layl, au labda iwe kutasomwa sura fupi fupi, alhaakumut takathur, qul huwallahu ahad, hivyo yani watini wazaitun, qul huwallahu ahad, na kila rakaa mbili lazima iwekwe qul huwallahu ahad. Na sala sahih, hatuwezi kusema ile swala ina makosa, lakini fadhila kubwa tuikosa ya kusimama mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi mmoja kwa mwaka peke yake, na kuna fadhila kubwa katika kusimama kisimamo cha usiku. Tumeona mpaka imeitwa at-tarawih, na tukaeleza sababu yake kuwa salaf walikuwa wakisimama kisimamo kirefu sana, ingawa hatusemi kuwa watu wasimame juzu 4 5 ikiwa hawawezi. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, lakini ala al-aqal basi yule mtu asikose kuswali salatu tarawih siku zote. Na ashul awakhir ikiwa hawezi kusimama qiyam ile ambayo huswaliwa wakati wa kuchelewa, basi asikose kuswali msikiti ambayo huswali mapema, aswali angalau amefanya ibada katika usiku kama ule.
Kwa hivyo ni fadhila kubwa ambazo wengi kati yetu sisi twazikosa. Man salla alqiyam ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laylatin kamila. Mwenye kuswali pamoja na imam hii salatu tarawih mpaka imam akamaliza, anapomaliza yule imam ataandikiwa yule maamuma aliyeswali na imam mpaka akamaliza ni kama aliyesimama usiku mzima bila ya kulala. Kwa ushahidi wa hadith an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah law naffaltana qiyam hadhihi al-layla ay zidtana min salati an-nafila. Abi Dharr amwambia Mtume sallam, lau kama utatuzidishia kwa ule utamu wa ibada. Na Mtume sallam alikuwa akiswali ndefu. Huyu sahaba amwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, lau kama utatuongezea hii swala, uongeze iwe ndefu zaidi na uongeze iwe nyingi zaidi. Na hii ni wakati Mtume sallam alianza kuwaswalisha kwa jamaa. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna ar-rajula idha salla ma'a al-imam hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Ikiwa mtu atasali pamoja na imam mpaka amalize swala yake, basi huyu atahesabiwa amesimama usiku mzima. Na insiraf al-imam ni pale imam anapotoa salamu na kugeuka, tayari pale waweza kufanya nini? Kuondoka. Kuna wengine wasema hata yansarifa, tena maal asaf kwenye maredio, yani mpaka imamu atoke msikitini. Kwa hivyo jamaa hubaki pale kwenye msikiti, jamaa hubaki we, kama imamu ana visa vyake na wenzake pale, labda kwenda kuja kutembelewa, utakaa wewe, sio ataka qiyamul layl uandikiwe mpaka asubuhi. Hii sio maana yake. Wengine wakachukulia ile maana ya insiraf kuwa ni mtu kwenda zake, basi ndiyo maana hii hadithi kwa hivi hivi alichukulia na ikaelezwa namna hii. La, hata yansarifa bimaana mpaka imamu atakapomaliza ile swala yake. Kimaliza akigeuka, wewe waweza kufanya nini? Kwenda zako. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, fa in kana almasjidu yusalli fihi imaman, ikiwa msikiti watu wasalishwa na imamu wawili kwa mfano. Hapa hadithi yasema anna ar-rajula idha salla ma'a al-imam. طيب, ikiwa ni imamu wawili, Sheikh Ibn Uthaymeen asema fa inna hadhaini al-imamaini yu'tabarani bimanzilati imamin wahidin, hawa imamu wawili watazingatiwa ni kama imamu mmoja, bimaana fayabqa al-insanu hatta yansarifa al-imamu ath-thani, atabakia mtu mpaka atakapomaliza swala yule imamu wa pili. لأننا نعلم أن الثانية مكملة لصلاة الأول. Sisi tunajua kuwa huyu wa pili huyu au hizi raka atakazoswalisha huyu wa pili atimiza na kukamilisha zile alizozianza yule wa mwanzo. Kwa hivyo hukumu itakuwa ni kuwa abakie katika hali kama ile. وسئل الشيخ ابن عثيمين من باب الفائدة إذا كان الرجل في رمضان يصلي أول الليل في مسجد وآخر الليل في مسجد هل يكون الأجر مثله؟ Tuseme kwa mfano mtu akaswali haswa katika ashul awakhir msikiti mmoja akaswali rakaa 4 kisha akaondoka akangoja watu wanaoswali wakati wa kuchelewa, kisha akaswali kilichobakia katika swala yake usiku katika msikiti mwingine. Je, huyo hukumu yake ni nini? Faajaba biqauli fa idha salla ma'a al-imam al-awwal thumma ma'a ath-thani lam yasduq alayhi annahu salla ma'a al-imam hatta yansarifa li'annahu ja'ala qiyamahu bayna rajulayn. Katika hali kama hii hatapata ajri ya kuwa amesimama usiku mzima, kwa sababu ameswali nusu ya swala yake kwa imamu mwingine na nusu ya swala yake msikiti mwingine kwa imamu mwingine.
Ama hii hukumu yaingia mtu anaposwali msikiti mmoja kwa imamu wawili. Ama ikiwa misikiti ni mbali mbali, kaswali nusu kule nusu akaja akamalizia huku, asema huyu ameswali nusu nusu ile swala kwa imamu tofauti. Kwa hivyo katika hali kama hii haingii katika hii ajr, haingii katika hii ajr.